TV Adhuhuri. Sasa nikupe taarifa hii ya Usawa ni kwamba shirika la Save Africa na Usawa limetoa ripoti maalum ya fulana inayoangazia uchunguzi maalum wa masuala ya wanafunzi katika eneo la Rift Valley. Wakiongozwa na Dennis Mololo Mbagaya ambaye ni msimamizi mkuu wa shirika la Save Africa na Usawa, viongozi wameonyesha msikitiko baada ya kutolewa kwa ripoti ya fulana inayokusudiwa kuchunguza iwapo wanafunzi wanaenda shuleni na kuangazia hali ya vijana wengi kuacha shule huku wakipambana na changamoto mbalimbali kama mihadarati na mimba za mapema.
We had an amazing time to go into the villages and find out whether people were learning. And it was an amazing exercise because there's so many things that came out that I didn't know. Today in our report, as we were releasing our report today, together with other partners that partnered together with Usawa, there are a few things that just came out to light. Maybe I will just point them out as we go on. Number one is the issue of drugs. We just realized that drugs and alcohol abuse is still a big menace in Kenya.
Boys migrate with the cows. The girls also stay at home to take care of their children or even do social roles that they are given by their mothers. And also we have cases of most boys go for sand harvesting and motorbike riding. And also we have early marriages and early pregnancies.